Biblia yako katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Mtume kwa watu wote anawaandikia, ile sura ya 3 mstari wa 8 nitasoma hata ule mstari wa 10. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Uzao wake nani? Uzao wake huyo Mungu unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Maneno haya nilipokuwa ninajiandaa nikasema, Bwana, nataka kuzungumza na watoto wako kitu gani? Akasema, endelea kuzungumza, maana bado kuna watu hawajasikia. Haleluya. Ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Biblia haina mjadala mwingine. Oh, nilikuwa na matatizo nikajikuta sijui nilikuwa na nini nikafanya hivi sijui nini. Hapana, hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hatendi dhambi? Uzao wa huyo Mungu unakaa ndani ya huyo aliyezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusisitiza, Bwana Yesu asifiwe, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu, na asili ya Mungu wote tunajua ni utakatifu. Lakini mkazo wa siku ya leo umekuwa ni mtu aliyezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho tunapaswa kukielewa vizuri sana, na katika mafundisho mengi ya imani ya Kikristo, huyu mtu aliyezaliwa na Mungu hazungumzwi. Kwa asili wewe hujazaliwa na Mungu, nazungumza kwa asili yako. Wewe umezaliwa na baba na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haujazaliwa na Mungu. Lakini ziko hatua ambazo ulizichukua ambazo zilikuja zikakufanya uzaliwe mara ya pili, ambao wewe unaitwa sasa ni uzao wa huyo Mungu. Na kwa sababu ya mafundisho haya kuwa ni mafundisho yasiyo na mkazo kwenye imani yetu ya Kikristo, ndiyo maana wengi wameshindwa kutambua na kumpa ruhusa yule aliyezaliwa na Mungu ndani yetu aweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweka wazi alipokuwa akiulizwa na Nikodemo, anamwambia, sikiliza Nikodemo, kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kile kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, anachokizaa ni kizazi cha roho. Kwa hiyo ndani yako uko uzao wa Mungu, unatembea na wewe, unaishi na wewe, unalala na wewe. Na ndiyo maana Biblia inasema huyo mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake huyo Mungu unakaa ndani yake, naye hawezi kabisa kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tunachojaribu kuendelea kupokea kutoka kwa Bwana ni kwamba wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kiumbe ambacho siku ambayo mama yako na baba yako wanakuzaa hakikuwepo, hakikuwepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ila baadaye ulipompokea Yesu ukaingia katika ubatizo wa maji mengi kwa jina lake Yesu Kristo, ndiyo jina la agano tulilopewa, na baadaye ukampokea Roho Mtakatifu, wewe ni kiumbe kipya kabisa.
Lakini kwa nini bado unaendelea kutenda dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hujamtambua huyo aliyezaliwa ndani na kumpa nafasi ili aweze kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata mtoto mdogo anaweza kukuongoza, inategemea unampa nafasi gani ili apate kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anaweza kukuongoza, lakini lazima umpe nafasi. Usipompa nafasi, hata mwenye nguvu hawezi kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Tatizo lililopo ndani ya Ukristo ni kwamba bado hatujamtambua na bado hatujamfundisha ili watu kujua ya kwamba wewe si yule uliyekuwa umezaliwa ukaanza kutembea, ukaanza sijui kutambaa, ukatembea, ukaanza wa kwanza, ukaanza wa pili. Sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwingine ndani yake ambaye baada ya kuokoka na kuzipitia hizo taratibu zote alitokea naye yupo kwa ajili ya kukusaidia. Msaada mkubwa ni mmoja tu, kukusaidia wewe kuushinda ulimwengu. Moja kati ya kazi ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kuleta mkazo, moja ya kazi ambayo haitangazwi sana ulimwenguni aliyokuja kuifanya Yesu Kristo ni kumzaa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliyezaliwa ndani yako hatangazwi sana, na watu wengi wakiulizwa Yesu alifanya nini hapa duniani, utasikia alikufa. Alipokufa kwanza aliteswa, akafa, akazikwa, akakaa siku tatu, akafufuka, akapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwaga na damu, waga wanasema kwa ajili ya ukombozi, lakini hawasemi ya kwamba Yesu alikuja duniani kutuachilia uzao wa kimungu kwenye maisha yetu ili tushinde dhambi. Kila mmoja aliyebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu na hatimaye akampokea Roho wa Bwana hanao huo uzao. Bwana Yesu asifiwe. Uzao huo upo kwa ajili ya kukusaidia wewe usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mstari ule wa 10 anasema katika hili lipi la kutotenda dhambi, watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Kwa hiyo kuna uzao wa aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya kwanza ni uzao wa Ibilisi, aina ya pili ni uzao wa Mungu, aina ya tatu ni uzao wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Mungu wana uzao wa mwanadamu na uzao wa Mungu. Wale wa shetani wana uzao wa mwanadamu na uzao wa shetani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoendelea kusoma na kurudi mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Haleluya. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wanapenda sana injili za baraka, lakini injili hizi hawazijui kama ndizo zinazowasaidia kwenda mbinguni. Yoyote anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Hiyo ni asili. Asili ya Ibilisi ni dhambi. Asili ya Mungu ni utakatifu, na ndio maana amesema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, nikirudi mstari wa 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye nani huyo Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Maneno haya yanayoandikwa kwa watu wote kutoka katika kitabu hiki cha Yohana Mtume, anawaandikia watu wote, anataka kutufunulia ya kwamba siri kubwa iliyo katika kushinda ulimwengu ipo katika uzao ambao Yesu ameuachia kwa wanadamu, na ule ni uzao mkamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri kubwa ya mimi na wewe kwenda mbinguni ni ule uzao ambao uko ndani yetu, ambao Yesu aliuachilia kwetu. Unaposoma Yohana, Yohana yule yule ambaye ameandika kwenye waraka ule wa kwanza kwa watu wote, ndiye anayekuja kuyafunua mengine kuhusu uzao huu kwa mtu huyu anaitwa Nikodemo. Ukisoma Injili zote, Bwana Yesu asifiwe, zimekuwa kimya sana kwenye eneo hili, na moja kati ya mafundisho yanayoenda ndani sana ya mambo ya kiroho yameandikwa katika kitabu cha Injili ya Yohana. Yohana amezungumza mengi kuhusu Roho Mtakatifu. Yohana amezungumza mengi sana kuhusu uzao ambao Yesu ameuleta duniani, uzao mpya, uzao utakaoshinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yetu Yesu asifiwe. Huu ndio uzao ambao leo Yesu ametamani mimi na wewe tutambue, na utakapotambua utaanza kuendelea kuupa nafasi kwenye maisha yako ya safari ya kwenda mbinguni. Ndipo utakapoanza kuziona dhambi zililetwa kwa ajili ya wale wanaopotea, lakini sisi tunaokwenda mbinguni huwa hatugusi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatuichekei dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuichekea dhambi iliyoharibu ulimwengu, iliyoharibu kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ikimbiwe dhambi kwa namna yote. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Maana yake nini? Ni ngumu kwa mtu mwenye tabia ya asili aliyozaliwa na baba yake na mama yake kwenda kuona ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Hawezi kuwa mtakatifu. Maana tiketi ya kwanza ya wewe kuingia mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, ni utakatifu. Tiketi ya kwanza kuingia mbinguni ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu anasema hawezi kuingia mbinguni usipozaliwa mara ya pili, ni maana ya kwamba huo uzao wa pili ambao umezaliwa kwenye maisha yako ndio unaokusaidia wewe kuwa mtakatifu. Maana uzao ule wa kwanza ambao umetokana na baba yako na mama yako, ule uzao ni machukizo na ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uzao wa baba yako na mama yako ungekuwa ni uzao usio na shida, basi kusingekuwa na sababu ya kufanya marekebisho na kuleta uzao wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao uzao wa pili ni kwa sababu wa kwanza ulikuwa na mapungufu, kama ambavyo leo tunalo agano la kwanza ambalo ni la kale na agano jipya, ni kwa sababu lile la kale lilikuwa na mapungufu, kwa hiyo likaja ili jipya ili kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hivyo basi, ule mwili uliozaliwa na baba yako na mama yako, ule ni kama agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoingia kwenye agano jipya, hatuingii pasipokuwa na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu mtu mpya amezungumzwa zaidi kwenye agano jipya kuliko agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatembea na agano jipya, maana huu ni uzao wa Mungu, upo kwa ajili Ya wewe kusaidiwa kwenda mbinguni. Bahati mbaya nasema uzao wa baba yako na mama yako upo kwa ajili ya kukufanya wewe kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi ninayezungumza maneno haya, bali ni neno la Mungu. Tumesema Bwana aseme nasi, si ndio? Haleluya. Basi umruhusu Bwana azungumze yote, usimwambie mengine, funga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Ezekia 16 mstari wa kwanza hata mstari wa 3 unazungumza habari ya uzao wa kwanza ambao umetokana na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ezekia 16 mstari wa kwanza na ule wa 3. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Machukizo yake ni nini? Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako. Anazungumza habari ya asili yako na kuzaliwa kwako, ndiyo machukizo ambayo Bwana anamwambia Ezekia nabii awaambie Yerusalemu machukizo yake, ya kwamba asili yake. Kama wewe una asili ya Kigogo, ya Kisukuma, usilingie asili yako kwa sababu ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una asili sijui ya kabila lolote, asili hiyo ya kabila lenu limetokana na machukizo ambayo yanaambatana kwa baba na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anaendelea kusema, waambie Yerusalemu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, ya kwamba kuzaliwa kwake na asili yake kwatokana katika nchi ya Kanaani. Kwa maana nyingine, Mungu alipowapa wana wa Israeli nchi ya Kanaani, ile ndiyo asili ya kuzaliwa kwake na ndiyo asili yao. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mwamori alikuwa baba yake na mama yako alikuwa Mhiti. Na hii ndiyo asili. Alipoenda kuyatoa makabila 7 yenye nguvu, Mhiti alikuwepo, alienda kumtoa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwamori alikuwepo naye alitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza na wewe ni kwamba hakuna mtu aliyeokoka anayejua neno anayeweza kufurahia asili yake. Hakuna mtu anayejua neno anayeweza kufurahia kuzaliwa kwake, maana kuzaliwa kwake ni kama agano la kale kule kuzaliwa kwa kwanza. Na ndio maana katika eneo hili tunapata msingi ya kwamba kusherehekea birthday, siku ya kuzaliwa kwako kwa asili, ni machukizo mbele za Bwana. Kama Bwana amesema kuzaliwa kwako na asili yako ni machukizo, wewe unaisherekeaje kuzaliwa kwako? Ila kuzaliwa mara ya pili, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ni ukombozi na ni furaha mbele za Bwana. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuzaliwa kwako mara ya pili ni mbinguni, maana uzao wa Mungu umeongezeka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni mafundisho ambayo yanahitaji utulivu sana. Ukienda papara papara, na wajua watu wengi wanapapara na Injili, usiende kwa papara, tuliza akili. Bwana Yesu asifiwe. Isome Injili, ielewe tumetoka wapi, tunakwenda wapi. Tunatoka katika miili hii yenye asili na tabia za asili. Bwana Yesu asifiwe. Tukavishwa miili mipya. Bwana Yesu asifiwe. Miili ya ushindi na ukombozi, miili ya utakatifu. Kila mmoja, bahati mbaya tu niseme ule ukweli, watoto hawa mnawaona hawana milio.
Maana hawajapitia hiyo process. Lakini na wewe hauna tofauti na wewe kwa sababu hautambui kama uko. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba tunajaribu kujaza, wanasema Waingereza, tunajaribu kufill gaps za mafundisho ya utakatifu. Tunajaribu kufill gap, tunajaribu kuziba mwanya ambao bado haujafundishwa kwa ufasaha sana kwa habari ya huyu mtu aliyezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Asili yake ni ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kumwambia Nikodemo katika ule mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu anajibu mstari wa 5, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na watu wengi wanafikiri basi kwa sababu umeshazaliwa na kwa maji alafu umeshazaliwa kwa Roho, basi wewe mbinguni ni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. No, haiendi hivyo. Inaenda sasa. Kwa nini amezaliwa yule wa rohoni mara ya pili? Ni kwa sababu yule wa rohoni akuongoze wewe kuishinda ulimwengu. Kwa sababu mpango wa Mungu ni kwamba ukienenda katika huyo Roho ambao ndio uzao wa Mungu, maana Mungu ni Roho, ukienenda katika uzao huyo Roho hauwezi kutenda dhambi. Lakini walokole wamezama kwenye maji mengi na kwa jina la Yesu wamebatizwa na Roho Mtakatifu ananena, lakini ndio watenda dhambi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utabatizwa, utajazwa Roho Mtakatifu, lakini mbingu huioni. Wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliye na Roho ndio mwana wa Mungu. Unajua, usizungumze, kuna watu haujajazwa Roho Mtakatifu uende mbinguni. Nani kakwambia? Bwana Yesu asifiwe. Wako waliojazwa na Roho Mtakatifu wengi wako kuzimu, kwa sababu anayeongozwa, ukishakuwa na Roho muachilie sasa Roho hakuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wamepokea Roho Mtakatifu na wamezaliwa mara ya pili, lakini hawajakubali kuongozwa na ule uzao wa Mungu ulioachiliwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo, watakuwa na Roho, watakuwa na uzao wa Mungu, lakini mbingu hawataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wale ambao Yesu anazungumza ya kwamba walitoa pepo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeshawahi kumuona mchawi anatoa pepo kwa jina la Yesu? Mganga anatoa, kwanza kulitaja lenyewe tunasema hilo jina hilo jina hilo hilo jina hilo, anasema jina hilo la mtu huyo msilitaje kwenye vikao vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Anatambua nguvu. Waulize watoto waseo ambao wenyewe walitaja jina la Yesu wakitoa mapepo, nini yaliyotokea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachosema ni kwamba hakuna anayelitumia jina la Yesu ambaye hawezi kutenda, ila ameamini kwanza hilo jina la Yesu, naye ni mwana au ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie siku hiyo ambayo ni siku ya kuogofya, watakuwepo watu wametoa mapepo kwa jina la Yesu, wamefanya miujiza kwa jina la Yesu, wametoa unabii kwa jina la Yesu, wamefanya nini kwa jina la Yesu, lakini walikataliwa. Hizo si karama za Roho Mtakatifu. Ina maana huyo mtu ana Roho Mtakatifu mpaka karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini alikataliwa? Ni kwa sababu hakukubali kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya ushindi yanaanza kwa kumpokea Roho Mtakatifu na kuwa na uzao wa yule Yesu mwenyewe ndani yetu. Alafu hatua nyingine ya ukamilifu ni kukubali kuongozwa na yeye. Ukikubali kuongozwa na yeye ni kwamba umesarenda kwamba sasa mimi ni wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaendelea kusema katika mstari wa 6 katika ile Yohana 3, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho, angalia, kimezaliwa kwa roho ya herufi kubwa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo, mstari wa 8 unazungumza, unavuma upenda. Upepo unaweza kwenda popote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Lakini ni nani amewahi kukuambia upepo huu umetoka wapi? Ni nani anajua chanzo cha upepo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie, upepo unaweza ukaanza hata pale, unashangaa tu, unatembea unatembea unatembea, baada hapo unakuwa mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kusikia habari ya hata kuna wakati fulani tuliambiwa kuna upepo unavuma, sijui wanasemaje, sijui kaskazini kusi, sijui unaelekea hivi, sasa hivi uko Msumbiji unaelekea pwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuambie umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Chanzo chake ni nini upepo? Ndiyo Yesu anasema ndivyo ilivyo hali ya mtu yule aliyezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu aliyezaliwa haujui chanzo, lakini Yesu anambia mimi ninachokiona ninakushuhudia ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mistari ya anakuambia ninachokiona kushuhudia na nilichokisikia ndicho ninachokinena. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwanadamu aliyepitia hatua hizi ndani yake ana uzao wa Mungu. Wewe uliyepo mahali hapa, wewe una uzao wa Mungu, na huo uzao wa Mungu ulio ndani yako, utambue usitambue, upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mara kumi sasa uanze kuutambua, ukaanza kuupa nafasi kwenye maisha yako, ili uzao huu ukusaidie kutimiza makusudi yaliyokwenda yaliyoletwa. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa kwanza wa mwanadamu ulikuwa na makusudi yake. Makusudi ya uzao wa kwanza wa mwanadamu ni kumfanya mwanadamu atawale na kumiliki dunia. Wenyewe malengo yake ni ya duniani, hana malengo mengine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanadamu hakumwambia kwamba utaenda mbinguni. Umesoma kitabu cha Mwanzo, kuna ahadi ya kwenda mbinguni? Kulikuwa ni ahadi ya kuishi hapa duniani tu, kutawala, kumiliki, kutiisha. Huyo ndio mwanadamu aliyezaliwa mara ya kwanza. Lakini kwa sababu ya dhambi na uasi, Mungu akasema ya kwamba lazima azaliwe uzao mwingine utakaomuongoza huyo mtu kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uwepo uzao wa pili. Uzao wa pili